Kwanza salamu alaykum. Kwema eh? Mmeenjoy football?
Tumeenjoy sana.
Kweli eh? Alhamdulillah.
Tunapenda irudiwe.
Kwa hiyo awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba fainali yetu imekwisha. Niliwaahidi kwamba boli itatembea, naamini boli imetembea. Lakini yote yote nakubaliana na matokeo kwamba nilisema toka jana kwamba mashindano haya ni ya mtoano. Kwa hiyo lazima tutoane kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo njia sahihi ya kutoana, msipomalizana kwenye dakika 90 au 120 ni matuta. Kwa hiyo nimepoteza kwa matuta, ndio mpira. Lakini yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tena, niwashukuru vijana wangu, niwashukuru Wanatanga, wapenzi wetu wa Tanga, wapenzi wa soka wa Tanga, wapenzi wa soka wa Arusha kwa kuja kuenjoy soka. Mwisho wa yote tujipange kwa season ijayo.
Kocha, kwa namna ambavyo mmeumia kwa kiasi gani, kwa sababu kupoteza fainali pia wakati kikombe kikiwa uwanjani lazima kuna maumivu ambayo kama binadamu tunakutana nayo.
Inaumiza, inaumiza, lakini lazima ukubali matokeo. Ukikubali matokeo yale maumivu pia yanakuwa yana kiasi chake. Kwa sababu ilikuwa ni lazima apatikane mshindi na mshindi amepatikana kwa njia ile. Niwapongeze Yanga na vile vile niwape pole vijana wangu kwamba tukajipange wakati mwingine na sisi tukajitahidi tufanye vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri, na sisi ikifika wakati wetu na sisi tutanyanyua makwapa juu.
Mgunda umefanikiwa kuongoza Yanga mara mbili.
Ndio.
Goli la kwanza na goli la tatu. Kitu gani kilichosababisha mpaka ukashindwa kulinda ushindi wako?
Mshindi ni mpaka pale mpira utakapokwisha. Nilikuwa naongoza tu. Nilikuwa sijashinda bado. Kwa hiyo na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumefanya kosa dakika ya mwisho, tumeadhibiwa, jamaa amesawazisha. That is football. Ndio maana kama unaona kuna kipindi nilimfuata yule kijana wangu, nilimuona kabisa kama kachanganyikiwa. Lakini hakunuia kufanya vile. Lakini imetokea, matokeo yake tumepoteza, wamesawazisha. Na mwisho yote kwenye penalty tumepoteza. Huo ndio mpira. Niwashukuru sana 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 ndugu zangu wanahabari. Niwashukuru sana wapenzi wa mpira wa mkoa wa Arusha. Wameonyesha kabisa kwamba wao ni wanasoka. Mwisho wote tujipanga na kazi iendelee.
Asante. Hongera sana kwa medali.
Asante, mbarikiwe sana.
Sawa.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.